Niwapongeze na niwashukuru sana wananchi wa hapa Mangapwani na Bumbwini na mkoa huu wa Kaskazini kwa ujumla kwa ushirikiano wanaotupa katika kukamilisha jambo hili. Najua kuna changamoto kadhaa, lakini ahadi yangu kwenu ni kwamba changamoto hizo tutazitatua, tutazimaliza na wananchi nyote, kila mtu atapata haki yake kama anavyostahili. Katika nchi yetu uchumi wetu unakuwa kwa kasi nzuri ya asilimia 7.4 hadi asilimia au tuseme 7.1 hadi 7.4. Ni ukuaji mzuri wa uchumi, lakini kuna mambo matatu ni kikwazo cha ukuaji zaidi katika nchi yetu, nayo ni haya yafuatayo. La kwanza ni bandari. Kuna msongamano mkubwa pale Malindi, na kwa sababu bandari ile imejengwa mwaka 1920 huko, huwezi kuipanua, haina sehemu ya kuipanua zaidi, na kwa hivyo meli zinakaa muda mrefu kabla mizigo haijashuka, kwa sababu ina gati moja ndogo. Tatizo la pili ni uhaba wa umeme katika nchi yetu. Umeme tunaopata kutoka Tanzania bara haututoshi tena, tunahitaji umeme wa ziada. Na tatizo la tatu ni kuwepo kwa hifadhi ndogo ya mafuta, jambo ambalo linapelekea gharama za mafuta katika nchi yetu kuwa kubwa, kwa sababu mafuta yakitoka nje lazima kwanza yakashushwe Dar es Salaam au yakashushwe Tanga ndo yaje Unguja kidogo kidogo. Hii inaongeza gharama. Sisi kama serikali tumeamua kuyamaliza matatizo hayo matatu yote kwa mpigo. Tunajenga bandari hapa Mangapwani, bandari jumuishi ambayo katika Afrika Mashariki nzima haitokuwepo kama hiyo. Bandari itakayoleta meli kubwa za kisasa zenye kubeba zaidi ya makontena 15,000. Maana yake Zanzibar Mangapwani itakuwa ni kitovu cha biashara ya usafirishaji wa makontena katika Afrika ya Mashariki.
Which fully demonstrate the strong friendship and the firm determination for mutual development between China and Tanzania. As a landmark project of this vision, Mangapwani New Port is more than just infrastructure. It is a cradle of hope for the people of our two countries. Located in the hometown of President Mwinyi, the port reflects a pragmatic development approach.
La kwanza Mheshimiwa, ni kukushukuru, lakini pia kukupongeza sana kwa kazi kubwa sana unayoifanya katika nchi yetu. Asiyeona huyo hataona tena, asiyesikia hatosikia tena. Lakini Mheshimiwa, ni ukweli uliosimama kwamba umefanya kazi kubwa sana katika nchi, katika sekta zote. Lakini leo unaweka alama nyingine kubwa katika nchi yetu, uwekaji wa jiwe la msingi la bandari hii ambayo itakuwa ni bandari kubwa sana, imeshaelezwa katika Afrika Mashariki hakuna zaidi ya bandari hii.
Huu unatekelezwa na kampuni ya China Harbour Engineering Company kutoka China na inasimamiwa na kampuni ya Darhandas kutoka Lebanon. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha dola milioni 300. Mheshimiwa mgeni rasmi, bandari hii ni bandari ya kisasa na itajumuisha maeneo ya kuegesha meli kubwa pamoja na roro, maeneo ya makontena, maeneo ya mizigo ya jumla, kituo cha mizigo CFS, jengo la utawala, mfumo wa umeme wa kujitegemea pamoja na mifumo ya kisasa ya mawasiliano na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa gati kutakuwa na gati nambari 1 yenye urefu wa mita 680 na kina cha maji ya mita 20 itakayohudumia meli kubwa hadi kufika tani 200,000 kwa wakati mmoja.
Asante sana Mkurugenzi Akif, naomba ubakie. Naomba asante. Naomba tuoneshe sasa wapiga picha ili tupate picha hii adhimu kabisa